Amani ya Kristo Yesu iwe nanyi wapendwa, kaka zangu na dada zangu popote mlipo. Ni siku nyingine tena tunaenda kujifunza neno, na niwatakieni kila mmoja wenu huyu Mungu ambaye anatupea uhai, afya, amani, afukishe kila mmoja wenu kwa mapenzi yake kwenda mwaka wa 2026. Lakini ombi langu ni moja, na liwe ombi lako, usiende mwaka mpya vile ulikuwa. Badilika, umtafute Yesu, ubadilike, umfuate Yesu, yaani badilisha maisha yako, kwa sababu kuna wale walitaka kuona huo mwaka mpya, huenda hawatauona. Kuna wale walitaka kuona leo, hawako tena. Mimi sikutishii maisha, sababu Mungu hana mazaa ya kutishia watu wake maisha. Yeye ametupa uhuru wa kuchagua, ni umkubali ama uendelee na maisha yako. Yeye hana shida. Ukimkubali faida ni kwako, utakapomkataa bado hasara ni kwako. Yeye haumii mahali popote. Mimi sikutishii, nakwambia ukweli. Sina masaa ya kuambia watu uongo ndio mkuje kwa Yesu. Sihitaji sadaka yako. Mungu ndiye ananipa uhai, sio wewe. Mungu ndiye anakupa uhai wewe, haumlipi. Kwa hivyo wewe ndio uchukue nafasi hii ya kusema kweli, Mungu, vile umenipenda, ukanipa uhai na afya, umenipa watoto, umenipa mke, umenipa mume, asanti. Kwa hivyo ni vizuri saa zingine tuambiane ukweli. Kaa chini, ambia nafsi yako ukweli. Wacha kwenda hapa na pale ukiwaza mambo mengine. Jiambie ukweli, wewe ulisimamia uhai wako siku ya leo. Pale umetembea kwote, ajali zote zimepatikana, hatari zote zenye umepitishwa, wewe ndio umejilinda. Kwa hivyo ni vizuri wakati mwingine tukae chini, tuite mkutano wa nafsi yako peke yako. Kumbuka kwamba Mungu ndiye alikuumba, ndiye amekupa uhai, ndiye amekupa afya, ndiye amekulinda, amekubariki na chochote ulicho nacho. Wachana na mambo ya pesa na sifa za dunia. Kwanza kabisa ni afya hii. Tembea hospitalini uone vile watu wanaumia. Wewe uko na afya nzuri, haujaulizwa, hujalipishwa, sio kwamba umelipia, sio kwamba unatenda mema. Kwa hivyo ni vizuri kuchukua nafasi ya dakika 5, uweke makoti yako chini, mwambie asanti Baba. Hiyo tu, na kutoka kwa roho. Wacha kutangazia watu huku kwa barabara kwamba wewe unapenda Mungu. Ambia Mungu peke yako. Yesu akaambia wanafunzi wake, utakapotaka kusema na Mungu, ingia kwa nyumba yako, funga mlango, sema na Mungu wako kwa siri. Sio kutangaza kwa barabara kwamba wewe unampenda Mungu, sijui unaenda kanisa gani, unashiriki dini gani. Mungu hana masaa na dini na siku na wapi unashiriki kanisa. Washirika ni wengi, mtumishi wako ni mzee sana, amehubiri, amefanya miujiza. Mungu anataka roho yako kwa unyenyekevu, ushuke pale umwambie, mimi ni muofu, nioshe Baba. Wacha tusome na andiko la siku ya leo ili tupate kuelekezwa jinsi vile Kristo Yesu anataka. Kwa majina ni Mochumbe Michael, kwa hivyo na nitaenda kusoma kwa jina la Yesu. Hiki ni kitabu cha Zekaria sura ya kwanza mstari wa pili. Tutaanza pale, nitasoma kwa jina la Yesu. Bwana amewakasirikia sana baba zenu, basi ukawaambie Bwana wa majeshi asema hivi, nirudieni mimi, asema Bwana wa majeshi, nami nitawarudieni nyinyi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Msiwe ninyi kama baba zenu ambao manabii wa zamani waliwalilia wakisema, Bwana wa majeshi asema hivi, rudini sasa na kusiacha njia zenu mbovu na matendo yenu maovu. Lakini hawakusikia wala kusikiliza, asema Bwana wa majeshi. Je, baba zenu wako wapi? Nao manabii je, waishi milele?
Lakini maneno yangu na amri zangu nilizowaagiza hao manabii watumishi wangu, je, hasikuwapata baba zenu? Nao wakageuka na kusema vile vile, kama vile Bwana wa majeshi alivyoazimia kututenda, sawasawa na njia zetu na sawasawa na matendo yetu, ndivyo alivyotutenda. Kwa hivyo hawa ni wana wa Israeli wakati ule waliambiwa waache maovu na dhambi, waache kuishi maisha ya anasa. Mungu muumba wa mbingu na nchi akatuma watumishi wake kwa neno la unabii, akawaambia, jamani, hivi mnakwenda amutembei kwa mapenzi yangu. Kwa hivyo rudi upande huu licha ya kuwa mmekosea, niko tayari kuwasamehe na kutembea nanyi tena. Rudini. Wakakataa hao baba zenu. Ndiyo sasa watoto wanaambiwa kwamba baba zenu walionywa baada ya kutenda maovu, wakaambiwa warudi, na wasiporudi huko wanaenda wataumia. Sio kwamba Mungu atawaumiza, bali hiyo njia wanaendea watapata maumivu mbele. Nikupe mfano kidogo tu hapa unielewe kwamba wacha vile watu wanafikiria kwamba Mungu anaua watu. Mungu hana mazaa na kukuua sababu hauna faida kwake, ati unaenda kuleta hasara kwa kampuni yake. La, yeye ndiye anakusaidia. Yeye ndiye anakupa uhai, afya, amani, kila kitu yeye ndiye anakupa. Kwa hivyo wewe humfaidi kitu ati atakuua. Hata akikuua hakuna hasara anaenda, akikuacha hai hakuna faida unampa, kama wewe unatenda tu maovu. Wacha tupeane mfano rahisi. Iwapo leo hii mimi ni msherati, naenda nje ya ndoa, naenda kwa wake za watu, naenda kwa watoto wa shule, nipatikane na mtoto wa shule kwa danguro au roching, nitapigwa au nitafungwa. Kati ya hayo mambo mawili yatanipata, haita niuawe ama nifungwe. Mungu anahusika wapi hapo mimi nikifungwa? Na neno linatuambia kwamba tuache usherati. Kwa hivyo usipoacha usherati utakutwa uchomwe, pengine huko na mke wa mtu uuawe, pengine huko na mwanafunzi ufungwe. Kwa hivyo matendo yetu ndiyo yanatuhukumu, sio Mungu. Kwa hivyo ni vizuri tuachane na matendo tuliyo nayo ambayo ni maovu. Jamani, ndugu zangu, umepewa nafasi, umepewa bwana mzuri, mume mzuri, umepewa mke mzuri, umepewa wazazi wazuri, umepewa afya nzuri, badala ufanye kazi, fanye biashara. Wewe unataka kuibia watu, unataka kujiuza, unataka kutabiri watu. Shukuru kwa kile kidogo ulicho nacho, naomba Mungu akupe hekima ya kufunguka zaidi. Na chukua nafasi moja kidogo ya kuuliza Mungu, ungependa tuishi namna gani? Na majibu yako hapa kwa maandiko matakatifu, hayako kwangu, hayako kwa huyo mtumishi unasema ndio mkubwa Kenya, ndio mkubwa Afrika, ndio mkubwa duniani. Maandiko matakatifu ndiyo katiba sahihi ya watu wa Mungu. Kama unataka shida yeyote ulio nayo, suluhisho sote siko hapa kwa maandiko matakatifu. Kwa hivyo hakuna mtumishi atasimama akuombee shida zako ziishe. Shida zako ni usimame mbele za Mungu, mwambie nimetenda kosa Baba, nisamehe. Sijui pale shetani ameingilia, Baba nitakase. Sitasema mambo mengi pali nashukuru kwa ajili ya neno la siku ya leo. Natumai litaponya mmoja kwa jina la Yesu. Amani ya Kristo kweli iwe nanyi. Yesu anawapenda sana na anangoja mkuje kabla ya mwaka mpya. Fuka huu mwaka na Yesu. Na ndio huo mwaka tukifika tutapata kuimba kwamba Mungu yu mwema, haleluya, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema kwangu. Wewe pia ni uimbe Mungu yu mwema kwako. Amani ya Kristo Yesu iwe nanyi.